What's up everybody, this is Rick Media, ikiwa leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2020 na dunia nzima kila sehemu unaona shamla shamla za kusherehekea siku ya wanawake duniani. Ikiwa sisi ni Rick Media, basi tumeona kwa namna moja ama nyingine pia tuendelee kukusogezea updates zote ambazo zina happen kila kiwanja ambacho ama kila eneo ambalo wameamua kuadhimisha kwa namna moja ama nyingine. And by the way, unafahamu kwamba media zetu basi hazijawa nyuma pia, kama Rick Media ambavyo tunafanya pia kuna media kubwa ambazo pia nazo zimeamua kuadhimisha kwa namna moja ama nyingine, na tunafahamu kwamba ndugu zetu wa Clouds pia waliandaa ya kwao inafahamika kama Malkia wa Nguvu, lakini pia ndugu zetu juzi kati tuliona Clouds Plus waliandaa Mwanamke Shujaa, na leo pia tuko hapa maeneo ya panafahamika kama Millennium Tower, ambapo pia ndugu zetu wa Wasafi Media wameandaa kitu kikubwa sana ambacho kinafahamika kama Super Woman kwa mwaka 2020. Kila mmoja anajaribu kuadhimisha na kuhakikisha kwamba anaweza kuipeleka ama kumfanya mwanamke ajisikie kwamba yes, hii ni siku yao. Watu wengi sana wamehudhuria hapa leo, ikiwemo viongozi wa serikali. Umeona amehudhuria Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alikuwepo hapa muda fulani, lakini pia mgeni rasmi akiwa ni mke wa rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Salma Kikwete. Mengi yanaendelea kuhappen ikiwa imehudhuriwa na macelebrity kibao kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, kutoka kwenye Bongo Movies. Watu wengi sana sana sana. Burudani za hapa na pale ni sehemu ya kuweza kuchangamka na vitu kama hivyo. Nimeona masaa kibao pia, si mbaya kama nikakupa listi kwa haraka haraka. Tumemshuhudia kutoka kiwanda cha Bongo Movies, Madam mwenyewe, fundi nguo wa Kishua, fundi cherehani wa Kishua au vipi, Wolper Stylish alikuwepo hapa ndani na bado yupo pia. Lakini pia tumeona mastaa kama Lulu Diva, umeona wapo ndani, Nai Beauty, wengi sana, Gigy Money, Ruby na wengine wengi pia ambao wameweza kuhudhuria kwa namna moja ama nyingine. By the way, mitandaoni pia ni sehemu ambayo haijawa nyuma sana kuweza kukimbizana na hii siku ya wanawake duniani. Kila mtu ameweza kumuishi yule mtu ambaye anatamani hii siku ya leo imfikie, na wanajaribu kuexpress zile feelings, mtu aweze kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine mtu afahamu umuhimu. Leo ndo watu wanaonesha uthamani, wengine wameweza kuwaposti mama zao, wengine wanawaposti wapenzi wao wakiwaita malkia wa nguvu, atachagua mwenyewe hashtag, wengine wataita superwoman. Kila mtu ambavyo amependa kutumia neno ambalo amehisi kwamba litafikisha ujumbe kwa urahisi. By the way, kwa sababu issue hapa tuliyokuja kuishuhudia leo na ambayo imekuwa kubwa sana kutoka hapa Millennium Tower ni kuhusiana na Superwoman ambayo as I told you kwamba imeandaliwa na Wasafi Media. So CEO mwenyewe, the CEO himself wa Wasafi Media Diamond Platnumz ame break the internet muda si mrefu kutoka sasa hivi, na ni kama dakika kadhaa zilizopita baada ya kuweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwatakia heri wale wanawake ambao kwa namna moja ama nyingine amewataja kwamba wamepush na kumtengeneza yule Diamond Platnumz ambaye tunamuona sasa hivi, kitu ambacho kimewashtua kidogo wengi kwa sababu watu hawakudhani, ni kama vile surprise fulani hivi imeweza kujitokeza kwa namna moja ama nyingine. Nisiuze sana chai, karibu nikusomee caption ambayo Diamond ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. And by the way, Diamond ameposti picha ambayo inawaonesha watu hawa. Amepostiwa akiwepo mama yake mzazi, Mama Dangote, lakini pia Esma Platnumz ambaye ni dada yake, lakini pia amemposti Wema Sepetu, moja kati ya wadada ambao alikuwa nao kwenye uhusiano fulani ambao ni strong sana, tunafahamu back in the days, moja kati ya mahusiano ambayo yalikiki sana. Ila pia katika picha ya pamoja ambayo imeungana, amemposti mzazi mwenzake wa kwanza kabisa aliyemfanya Diamond kuitwa baba, anayefahamika kama Zari the Boss Lady katika picha hiyo hiyo moja. Lakini mzazi mwenzake wa pili pia Hamisa Mobetto, ambaye kumekuwa na tetesi nyingi sana, sintofahamu za hapa na pale, ila pia Hamisa amepostiwa naye katika hiyo picha ya pamoja. Na mwisho kabisa pale namuona mtoto mkali pia ambao juzi kati tu hapo nafahamu kwamba kime happen za hapa na pale, so Diamond hajaona yote. Tanasha pia amewekwa katika ile picha ya pamoja ambayo Diamond ameiposti, yani wanaitaga kupanga fulani hivi kwenye frame moja, picha inakuwa na zaidi ya picha 4 kwa wakati mmoja. By the way, caption ya Diamond Platnumz imeandikwa hivi: Happy International Women's Day ya leo na idedicate kwa hawa super women wangu, wanawake ambao wana mchango wa kipekee kwenye maisha yangu. Wao walinifanya nikafanya kazi kwa bidii, nikapitia, nikapatia, nikakosea, nikafurahi, nikalia, nikaonekana mzuri na wakati mwingine mbaya. Lakini mwisho wa siku yote ilikuwa ni safari yangu niliyoandikiwa duniani ili inifanye kuwa mimi niitwaye Diamond Platnumz. Akaendelea kwa kuandika, leo kila mwanadamu ana mazuri na mapungufu yake.
Jifunze kukubaliana na hilo na uthamini kila aliyegusa maisha yako, kwani hakuja tu kwa bahati mbaya, ni iliandikwa na Mwenyezi Mungu ili ikufikishe ulipo. Hakuishia hapo, akaendelea kuandika kwamba mchango wa hawa ni mkubwa na ndio maana upendo na thamani yao kwangu itabaki milele moyoni. Hawa ni superwoman wangu. Akaweka emoji ya kushukuru, yani amen, na akaendelea kuandika kwamba happy International Women's Day to all the super women in the world. Akamalizia na hashtag ya super women. Sasa maoni kupitia ukurasa wake wa Instagram yamekuwa mengi sana. Kila mtu amekuwa surprised, kila mtu amekuwa excited kuona Diamond akiposti wale ambao unaweza kuwaita ma ex wake, lakini pia wazazi wenzake ambao kwa muda mrefu pia wamekuwa wakizungumziwa kutokuwa katika condition nzuri hivi ya kimahusiano na vitu kama hivyo. Nafahamu Diamond amekuwa na akitupiwa lawama nyingi sana labda kuhusiana na wazazi wenzake, lakini hayo yote yamewekwa pembeni na jamaa ameweza ku keep it real, ame keep OG. Moja kati ya wadada walioweza kutajwa katika hii walioweza kupostiwa katika ile picha na kuwepo ni Madam May herself Wema Sepetu, lakini pia nilisahau kukujuza kwamba hata Queen Darleen pia dada yake yupo pale katika ile picha by the way, sawa eh? Sasa Queen Darleen yeye amemjibu kaka yake na kuandika kwamba I love you bro, akiwa ni mtu wa mapema kabisa kuweza kumjibu, bila kusahau Esma Platnumz ambaye kwa muda sasa watu wanamuita Yuda. Sasa Yuda ameweka Yuda yake pembeni, ameweza kumshukuru pia kaka yake, anasema oh, unanifanya nilie sasa. Umeona eh? Kwa namna moja ama nyingine naye ameonyeshwa kama vile kushtushwa sana na kile ambacho bro ameweza kukiposti. Lakini hakuishia hapo. Madam May Wema Sepetu, mmoja kati ya watu ambao walitamani sana kuona reaction yake baada ya yeye kuunganishwa katika ile picha nzito sana, na moja kati ya picha ambazo naweza kuambia kwamba zimetrendi sana siku ya leo tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2020, Wema Sepetu ameweza kuandika kwamba you always have a space place, of course ameandika kwamba you always have a special place in my heart and you know it. Akamaliza na emoji fulani hivi ya love ikiwa na kidoti kwa chini. I don't know what does it mean, lakini itakuwa inamaanisha upendo tu, sielewi. Wataalamu wa emoji wataitafsiri kidogo, lakini all in all I think inaonyesha kuhusiana na swala zima la upendo. Vitu ambavyo vinaendelea hapa ni vingi sana, lakini hatukuweza kuacha kukupa updates ambazo zinaendelea mitandaoni kwa sababu ni kitu ambacho kime break ile kinoma noma, watu wanaendelea kuzungumzia sana. Lakini hapa pia mama mzazi wa Diamond Platnumz ameshafika, na kama unavyofahamu pia dada wa Diamond Platnumz Esma Platnumz ameshafika hapa Millennium Tower, na baadhi ya ndugu jamaa tunawaona hapa wameshafika, lakini wengi wanajiuliza kwa nini Diamond hajaapia. Ni kwamba bado yupo kwenye ile tour yake inayofahamika kama Diamond Platnumz Europe Tour ambayo inaendelea pia. Tumeona Zurich kule anaendelea kuwakilisha vizuri taifa letu, so kila kitu kiko poa pia. Sisi tunaendelea kuwa hapa na kujua kipi kinakuaje. Nafikiri tutaendelea kukupa updates zote ambazo zinaendelea kujua inakuaje. Na nilikwambia tu kwamba kitu ambacho kingine watu wamevutiwa sana kutoka hapa Millennium Tower na matukio baadhi ambayo inabidi uyafahamu pia. Gigy Money bana, kumekuwa na tetesi kwamba ana ugomvi na Ruby, lakini cha kushangaza ni kwamba Gigy na Ruby wameonekana wakiwa pamoja kabisa leo, wakitangulizana pamoja, waki have fun, yani imekuwa raha ile kinoma noma, mashabiki wanafurahi sana, yani imekuwa shangwe. Hopefully kama ungekuwa hapo ungekuwa una enjoy as you see. Mizuka inakuwa juu sana kwa sababu surprises zimekuwa kibao. Ruby yuko hapa, Gigy Money yuko hapa, lakini wanaonesha kuwa close, kitu ambacho watu wamekuwa wanashangaa kidogo kwamba hii imekaa vipi. Mwanzoni watu walikuwa hawadhani kama hawa watu labda hata wangeonekana kuwa pamoja na vitu kama hivyo. Lakini pia Esma ameshangiliwa sana kati anaingia bana, watu wakimshangilia kwa kumuita Yuda. Sinakuaje bana? Sema Esma ndo hivyo bana. Nickname imeshapita hiyo. Yuda bana yuko hapa pia, sawa eh? Lakini nikufahamishe tu kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pia amepata nafasi ya kutoa tuzo mpaka sasa hivi ya moja kati ya watu ambao wametajwa kuwa mwanamama ambaye ametajwa kuwa superwoman kwa leo, ambaye ni mama ambaye hana uwezo wa kuona, lakini cha kushangaza ni kwamba mume wake naye pia hana uwezo wa kuona na wameoana kwa zaidi ya miaka 10 wakijaliwa kupata watoto wawili. Can you imagine? Haya ndo mapenzi ya dhati mzee. Yaani unaweza kaangalia jinsi gani ambavyo inakuwa hivyo afu ukawaza tu inakuwaje. Watu wana love ile kinoma noma. Lakini cha kufurahisha pia ambacho nikipenda kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa ni kwamba wale watu wakati wanakutana ilikuwa ni mwaka 2006 by the way. Sasa wenyewe walisomana mwaka mmoja afu wakaoana 2007. Kwa miaka 10 na sasa hivi wanakaa pamoja. Akamwambia watu kwamba bana, watu wanasomana miaka 5 wakati wazee wetu hapa mwaka mmoja tu akaingia kwenye ndoa. So hivyo ndivyo ilivyokuwa, na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam baada ya kusikia ombi lao pia ameweza kuwapatia favor moja ambayo kama vile ni kutoa msaada kuwasaidia hii familia ya hawa walemavu wa macho wawili ambao wamependana na wameishi kwa zaidi ya miaka 10 sasa hivi. Amewapatia favor ya kuweza Ama msaada wa kuweza kuwasomeshea watoto wao, ambapo mmoja yuko darasa la 4 na wa pili pia yuko darasa la 4. Can you imagine? So kuna mambo mengi sana mazuri ambayo yanaendelea hapa. Give back to the society ndio kitu ambacho watu wanakifanya humu ndani. Mastaa wengi sana, viongozi wengi sana wako hapa, na kila mmoja anajaribu kufanya kile kitu ambacho inabidi akifanye ili kila kitu kiende sawa. So sisi updates zote inabidi tukupatie uweze kujua pia. Kitu cha kufurahisha kingine ni kwamba kuhusiana na maandalizi kiukweli, yani kama tungepata picha ya kukupa umati ambao umekusanyika hapa, hopefully ungeelewa. Yani kuna bonge moja ya umati, watu kama unavyoona nje huku wamejaa, screens zimefungwa, umeona eh? Kwa sababu ndani kule hamna pa kukanyaga, umeona eh? Ndani kuna watu, nje kuna watu, screen imebidi zifungwe nje kwa sababu wanawake wamejitokeza kwa umati mkubwa sana, so mapokezi makubwa sana, watu wakiwa na furaha sana na burudani mbalimbali zinaendelea hapa, performance mbalimbali za wasanii. Tumeona kuna wasanii wa Bongo Flava pia, lakini pia wanaume tupo kama sisi ambao tunawakilisha pia kukuletea habari, lakini pia wanaume kuna kiwanda cha muziki pia wapo, kwa sababu namuona my brother pale Banana Zahiri Zoro pia yupo na unafahamu nafikiri ataenda kuperform ile ngoma yake ya mama eh. So by the way kuna burudani nyingi sana ambazo inabidi zipate kutokea hapa. Stay with us, this is Rick Media. Inabidi ukae na sisi na uhakikishe kwamba unakaa karibu na mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook and Twitter @RickMediaTZ, ama kupitia ukurasa wetu wa YouTube pale, akaunti yetu ya YouTube ni Rick Media. Mimi naitwa Kida the Best, behind the camera is Rick TZ. Tuko hapa Millennium Tower. Stay with us.